Paske hakuna amani bila sacrifice. Vijana walisema sisi wenyewe tufanye namna gani tuchunge nchi yetu, tuchunge eneo zetu, tukomboe nchi yetu. Tunasema Kongo itajengwa na nani? Kongo itajengwa na nani? Sina sisi wenyewe, sisi wenyewe ndio tutajenga nchi yetu, si ndio? Hawa ni wa notable na wa maison walijitoa, wanarudia maeneo zenu, walienda kwenye mafunzo, wamerudi sasa. Eske wanawatatizaka? Si mko naishi nao vizuri, si ni bandugu wenu watoto? Yafaa muendelee kuwa soutenir, muendelee kuwa accompagner. Mkapata habari ya urgence, mnawapatia hiyo habari. Hii village yetu ya Kiheru ilitoa vijana 20, walikuwa 20, waliitika aende wafanye mafunzo. Wanabambiaka no, watu wanaenda kule hawarudi yake. Mbona hao walienda wakarudia? No, si mko mnaona mko naishi nabo bien, bananja waletea amani, mnaanza sikizia. Ndio maana ile nguvu ambayo mtapatia chama AFC M23 ni kujiunga pia na jeshi yetu na walioko defense wetu na polisi yetu, ili uongozi bora ukamilike ndani ya eneo zetu. Morali nashuka, morali iko kweli? Wakubwa, mnaweza endelesha kazi. Merci, mnaweza endelesha kazi. Asante sana. Morali nashuka, tupige kwanza mikono, tuimbe kidogo. Tutafika Kinshasa kufukuza Tshilombo. Shangilia M23, shangilia, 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 shangilia M23, shangilia. Ya, shangilia M23, shangilia. Kongo Kiheru itajengwa na nani vijana? Nyiragongo itajengwa na nani vijana? Na sisi wenyewe hiyo, na sisi wenyewe hiyo. Kongo ni vijana, jukumu itajengwa na nani wa mama? Na sisi wenyewe, na sisi wenyewe hiyo. Asante sana, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Armée yenye iko professionnel, yenye iko très discipliné. Naye karibu sana. Vijana msisahau, tayari vijana. Vijana karibu, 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 karibu sana vijana, vijana karibu. Vijana wa Kiheru, chers jeunes. Armée yetu, en fait, watu wa mingi wanakuwa wanajiplaindre, wanasema ya kwamba watu wa moya moya tu ndio wanakuwaka maafande, watu wa moya moya ndio wanakuwaka wakubwa ndani ya jeshi. Leo sasa tunawapatia opportunité, ni wakati wale walikuwa wakuu viongozi. Kwa nini? Kwani walijitoa wakaenda kwenye mafunzo na leo wakakuwa wakubwa. Uko na diplôme d'etat yako, uko na diplôme ya licence, tunakukaribisha, usiitegemee. Kuya jifunza kazi, utarudi utacontribuer ku amani ndani ya nchi yako. Uko mécanicien, uko chauffeur, uko menuisier, uko maçon, unahitajika. Nawakumbusha ya kwamba haiko kila jeshi ndio anaendaka kuvita. Tunakuwa pia na basoda wa administration. Haiko kila soda ndio anaenda kuvita. Kuko pia ba mécanicien, si tuko na magaraje. Tuko na magaraje zetu, mnaonaga makamazi zetu, mnaonaga convoy. Wakati zinapata panne, Yafaa wa mécanicien baku batengeneze ile magari. Sasa wewe mécanicien, hii ni occasion ya kukuja, unakuja tumikia nchi yako. Wakati utakuja unamaliza, unafaa mafunzo, utakapomaliza watakuaffecter ku garage juu ukuwe na réparer makazi zetu, maconvois na zingine maengins zetu. Mulishaka bakia. Sisi hatupendi, hauwezi tumika na wajeshi kama hauko jeshi, na watakuonea, wataona kuita wewe civil. Hiyo mambo tunakataa. Yafaa kwanza, kama utatumika na jeshi, kama uko chauffeur wa basoda, unaanza kuwa soda. Kama uko mécanicien, unaanza pata mafunzo juu muheshimiane na wasoda, kwani objectif iko moja, mafunzo iko moja, kila kitu ni moja. Ndio maana uko chauffeur, uko na kazi kuja, acha kubakia nyumbani, uko unapoteza muda kwa bure. Uko réparateur, uko mécanicien, uko unapoteza wakati nyumbani bure. Hii ni occasion. Tunakuwa pia na lazima ya maçon, kwani tuko najenga jeshi ambayo inakuwa très professionnel. Kwa siku ambazo zinakuja, kuko na projet ya macentre de santé ya basoda, ya batoto ya basoda na mabibi ya basoda. Wanani watajenga hiyo macentre de santé? Ni nyinyi wa jeshi. Wewe maçon, ulikuwa unafanya formation, projet ya kujenga masomo ya watoto wa basoda, centre de santé ama mahôpitaux za basoda utajenga ile njo kazi yako, uko maçon na unakuwa kwanza uko jeshi, kisha unatumika kazi mumaka za basoda za kujenga, kama vile wale bachauffeur na ba mécanicien bataingia ku garage. Alors munahitajika sana ndugu zangu, hii ni wakati. Imagine wewe kijana mzima unapenda ukuwe karani vraiment. Karani uko unachokesha mwili bure. Unachokesha mwili bure. Kuwa fanya mafunzo, jifunze jeshi. Kesho utakuwa lieutenant, kesho yako unakuwa capitaine, unakuwa major, unakuwa lieutenant colonel, unakuwa colonel na unakuwa général. Msiku ambazo zinakuja tunapenda hapa kwetu Kiheru kutoke un lieutenant colonel ama tukuwe na général hapa. Huyu général ni mtoto wa fulani wa pale chini kwa Mugarura. Siko fierté ya village yetu. Alors ni wakati ina watu wengi wanapenda hizo franga jukumu babandi wenyewe wanakuwa nao mwaveke na murikirimba. Sasa hiyo alipokea bana yule fulani alipokea $2000. Magharibi wale wale tu wenye mlikuwa wanafanya urikirimba banaambia babandike mtu yuko na franga mwile mzitwala. Sasa na kizitwala, si unaomba no? Si unapoteza. Sasa tunapenda tuhakikishe sisi kama chama tuhakikishe ya kwamba hiyo mambo yote ya kukuwa ibana usiku ya kuingiliana présenter vijana ambao walijitoa ili watu wa maeneo zetu wa hapa Kiheru waanje wasinzie, ni wa local defense. Si mnawafamia, si mnawaonaka wa notable, kama uko karibu wanaweza wakapita hapa kwanza. Wandugu wa local defense, na mimi mkisalimia wakaaji, mkisalimia wakaaji wetu, wakaaji wa chama M23 local defense. Hawa ni vijana ambao wali.